Kamanda Peoples Power. Peoples Power. Vijana vijana watake wasitake, tutashinda. Watake wasitake, tutashinda. Watake wasitake, tutashinda. Nimewaahidi wagombea wenzangu ambao kimsingi ni BAVICHA wenzangu kwamba nitatoa ushirikiano wa dhati kabisa. Lakini niseme tu uelekeo wetu katika kipindi hiki cha kampeni ni kwamba tuko tayari kufanya kampeni za kistaarabu. Sisi vijana wa Chadema mkoa huu wa Katavi tuko tayari kufanya kampeni za kistaarabu kabisa na kampeni za kuzingatia miiko na sheria na kanuni zote za uchaguzi kama ambavyo zinatutaka. Lakini nitoe rai pia kwamba sisi vijana wa Chadema mkoa huu wa Katavi hatutovumilia vitendo vyovyote vya kiunyanyasaji, vya kiudhalilishaji, vitendo vyovyote ambavyo tutaona kiukweli vinatukosea heshima. Kwa hiyo hatutovumilia na hatutokuwa sehemu ya kukaa kimya katika kipindi hiki cha kampeni. Tunafahamu kwamba vijana tuna miemko, wapo watakaotaka kufanya hivi, wapo watakaotaka kufanya vile. Kwa hiyo mimi nitajitahidi sana kukaa na vijana wenzangu kuendelea kuwakumbusha kwamba nini tunatakiwa tufanye na nini ambacho hatutakiwi kufanya. Lakini niwaombe na vijana wa vyama vingine pia wajaribu kufanya kampeni zao za kistaarabu. Sisi vijana wa Chadema tutafanya kampeni zetu za kistaarabu, lakini hatutovumilia kuona tunanyanyaswa, hatutovumilia kuona tunafanyiwa vitendo vingine ambavyo kiukweli havivumiliki na havistahili sisi kufanyiwa. Tutachukua hatua stahiki. Kwa hiyo niwaombe sana vijana wenzangu kwa kipindi hiki tunachoenda kuanza kampeni, kila mtu najua ana morali yake tofauti, lakini tujaribu kutembea pamoja. Sambamba na hilo, mimi kwa kutambua kwamba vijana wenzangu wamesimama katika maeneo mbalimbali na nikiamini kampeni inahitaji vitendea kazi na inahitaji ushawishi pia, nimeweza kujitoa kukabidhi vipaza sauti kwenye baraza langu la vijana, kila jimbo angalau wapate kipaza sauti kimoja kimoja, ili iwe ni hatua nzuri ya kuanzia. Kwa hiyo nitakabidhi leo hii, nitakabidhi vipaza sauti hivi. Nitakabidhi vipaza sauti hivi kila jimbo, na hii ni kuwatia moyo wagombea. Hii ni kuwatia moyo wagombea vijana wenzangu, ili waone kwamba mimi mwenyekiti wao niko pamoja na wao na ninawaunga mkono sana na ninawatia moyo sana, kwa sababu tumevunja rekodi. Na niseme ninafurahi sana kwa sababu nina mwaka mmoja katika uongozi wangu wa vijana mkoa, lakini nimeweza kupata vijana wengi na wawakilishi katika mitaa yao na majimbo yao wanayomfahamu kwamba vijana wa Chadema tuko tayari kwenda kwenye kampeni, lakini vijana wa Chadema tuko tayari kufanya kampeni za kistaarabu tukizingatia amani, tukizingatia upendo, tukizingatia ustaarabu wowote katika kipindi hiki cha kampeni, na hatutokuwa sehemu ya uvunjifu wa amani katika kipindi hiki cha kampeni. Tutakuwa sehemu ya kutenda yale yanayostahili na tutakuwa sehemu ya kutekeleza wajibu wetu kwa upendo kabisa.
Tutazidi kuwa field kwa maana ya kwamba tutahakikisha vijana wanapiga kula, na sio kupiga kula, wanalinda kula, na hatimaye ile kauli mbiu ya uchaguzi kwa maana ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa kwamba watake wasitake tutashinda, kwamba hatutegemei kuishia kupiga kula tukanyamaza. Tutapiga kula na tutazilinda kula, na sio kulinda kula tu, tutashinda na tutatangazwa kushinda. Sasa basi tumejipanga kufanya uchaguzi au kampeni za kistaarabu sana kama chama. Tumeshakubaliana kwamba kampeni zetu zitakuwa za kistaarabu sana, lakini tumekubaliana hatutovumilia na uhuni wowote utakaofanywa na chama chochote kinzani na sisi, tukakaa kimya. Wafanye nao pia kampeni kistaarabu.
Kama wanawake vijana tumejitokeza kwa wingi, japo tumekutana na changamoto mbalimbali, lakini pia kwenye changamoto mbalimbali zikiwepo za kukatwa majina bila sababu za msingi, lakini kwa wale ambao wamepita, tupo wanawake ambao vijana wameshiriki nyang'anyia nafasi tofauti tofauti kwenye vitongoji, vijiji, lakini pia na kata.
Mimi kama vijana, lakini pia kwa nafasi yangu ya baraza la vijana wilaya, nashirikiana na vijana wenzangu kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia kama mmeweza kuona kijana mwingine ambaye ndiye mwenyekiti wetu baraza la vijana mkoa ameweza kutushika mkono kwa nafasi kubwa sana, na sitoacha kuwa nyuma yake, nipo nyuma yake kwa wakati wote, tukihakikisha kabisa vijana wa jinsia ya kike tunajitokeza kwa asilimia kubwa, si kwa maana tu ya serikali za mitaa au vitongoji na vijiji, pia tuna uchaguzi mkuu ambao huko mbele yetu tunakwenda kuupambania kwa namna moja ama nyingine.